Unique. I will ask Congress to pass a bill establishing that the only genders recognized by the United States government are male and female, and they are assigned at birth. The bill will
Ni Mbwile J Media tena tunakuangazia taarifa za kimataifa. Donald Trump, rais wa awamu ya 47 huko Marekani, ameweza kuchaguliwa kwa namna ya kishindo kikubwa sana, lakini pamoja na kishindo chake ameamua kuleta kishindo kuhusiana na masuala mazima ya ushoga. Amejaribu kuweka wazi na kusema kwamba kitu ambacho anakitambua au jinsia ambayo anaitambua ni jinsia ya kiume na ya kike, atambui jinsia ya ushoga. Hili jambo limeweza kuzua tafarani kwa baadhi ya watu wa huko Marekani ambao walikuwa wanasapoti hizo shughuli za ushoga. Kama unavyoweza kufahamu kwamba uongozi uliopita ulikuwa unasapoti hizi harakati za ushoga, lakini kwa Donald Trump imekuwa ni kitu cha tofauti na imekuwa ni kitu ambacho hakiungi mkono. Kwa watu wa Marekani kiuhalisia, kuna namna wamechanganyikiwa. Marekani yoyote ambaye ataonekana akijihusisha na hivi vitu vya ushoga huenda akachukuliwa hatua mbalimbali ambazo zitaweza kumunusuru yeye, ambazo zitaweza kumfanya yeye kuweza kukosa baadhi ya vitu au huenda kukosa haki ya kuwa Mmarekani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mbwile J TV. Endelea kuangalia mambo yote ambayo Donald Trump anaendelea kuyafanya na kuyaongea. See you next time.
Hi, Republicans. We're doing really well. If you're in line, stay in line. Don't let them take you off that line. Vote. Stay in the line. They can't do anything about it. And vote. We're going to win it big. Thank you.